Leo tutajifunza kama tulivyokwisha kukubaliana kumjua Yesu Kristo, na tutaanza na kitabu cha Mathayo sura ya 11 mstari wa 27. Mathayo 11:27, neno la Mungu. Mathayo 11:27. Neno linasema, akasema, nimekabidhiwa vyote na Baba yangu, wala hakuna amjuaye mwana ila Baba, wala hakuna amjuaye Baba ila Mwana, na yeyote ambaye Mwana apenda kumfunulia. Maudhui ya kujifunza juu ya Yesu Kristo ni kwa sababu watu wengi hawamjui Yesu Kristo, na watu wasiomjua Yesu Kristo ni pamoja na Wakristo, ni pamoja na watu ambao wameokoka miaka mingi, lakini hawamjui kwa sababu kama tulivyosoma hapa, ni Yesu mwenyewe alikuwa anayaongea haya maneno, anasema hakuna amjuaye Baba isipokuwa Mwana, wala hakuna amjuaye Mwana isipokuwa Baba, na yeye yule ambaye Mwana amfunulia. Kwa hiyo Musa hamjui Baba kama vile Mwana anavyomjua Baba. Adamu hamjui Baba kama vile Mwana anavyomjua Baba. Abrahamu hamjui Baba kama vile Yesu anavyomjua Baba. Watu wote waliotangulia, walioishi, waliofanya miujiza, ishara, matendo makuu, kina Elisha, kina Eliya, hawamjui Baba kama vile Mwana anavyomjua Baba. Mwana ni Yesu Kristo. Vile vile hakuna kati yetu anayemjua Mwana kama vile Baba anavyomjua. Na ili uweze kumjua Mwana, hautakiwi kuwa na akili nyingi sana, hautakiwi kusoma sana uwe na PhD ya theolojia, hautakiwi kuwa na umezaliwa katika familia ya Wakristo. Sio hitaji pekee. Hitaji pekee la kumjua Mwana ni Mwana mwenyewe akufunulie. Tatizo kubwa sana linawapata watu ambao yamkini wamezaliwa katika familia za Kikristo, wanajiita kwa majina ya madhehebu yao kama Wakristo, lakini wakipewa changamoto tu, kwa sababu kuna watu wengi sana ambao sasa hivi wanampinga Kristo wazi wazi, wanaitwa wapinga Kristo, wanampinga Kristo wazi wazi kabisa. Wengine wamechukua kama kumpinga Kristo kuwa ndio kazi yao, yaani maisha yao yote wao kazi yao ni kumpinga Kristo. Wana dini zao na wana imani zao, lakini wamechukua jukumu kwa maisha yao binafsi la kupingana na Kristo peke yake. Hakuna anayepingwa duniani kama Yesu Kristo. Watu wanaweza kukubaliana kabisa na mambo ya Mungu, wakasema tunakubaliana kabisa, Mungu yupo, Mungu ni mzuri, Mungu anaponya. Wanaweza wakakubaliana wakakaa kabisa mkutano wa pamoja kwamba wanamwamini huyo Mungu mmoja, huyo huyo wanamwamini. Lakini wakisikia habari za Yesu Kristo Hapo ndipo palipo na mkabala. Mkabala ni njia panda, watakao kwenda huku na kuna watakao kwenda upande mwingine. Kwa nini Yesu Kristo? Kwa sababu katika Yesu Kristo ndio kwenye kweli. Na watu wengi wanasema kwamba Yesu Kristo, wanamfahamu kwamba Yesu Kristo ni mtu mzuri, alikuwaga mtu mwema. Alikuwa mtu mwema, anafanya miujiza, anaponya, anafungua vipofu, viwete, viziwi, analisha watu waliokuwa na njaa, anatembelea mahospitali huko kuponya wagonjwa. Ni mtu mwema tu, hakuna kitu cha ajabu juu ya Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo ni mtu mwema tu, ni mtu wa kawaida mwema. Wengine wanasema Yesu Kristo alikuwa ni mwalimu, kama ambavyo tumeona kwenye ule mstari ni Mathayo sura ya 16. Kwamba watu wanasema wewe huyu Yesu Kristo ni nani? Tokea siku hizo watu walikuwa wanajiuliza, wanabishana. Wengine ukisoma pia katika Yohana sura ya 7 wametaja mambo mengi. Yohana sura ya 7, Yohana sura ya 9 wametaja mambo mengi juu ya Yesu Kristo kwamba wanamfahamu. Wengine walisema huyu si mtoto wa Yusufu, baba yake tunamfahamu ni Yusufu, na mama yake si ni yule Mariamu, na dada zake tunawafahamu, na wadogo zake. Awezaje kusema huyu ameshuka kutoka mbinguni? Kwa hiyo baada ya kuwa wameshamzoea, wakakwazika na maneno yake, na hivyo hawakumwamini. Walimuona Yesu kama mtu wa kawaida. Watu wengine leo hii wanasema, yani ningetamani kweli nikutane na Yesu, nionane naye hivi kama huyu ndugu hapa, Bwana Yesu, habari yako, nisaidie Bwana, nina shida huko ofisini, nimuone kimwili Yesu. Wengine wanafunga siku kadhaa, anataka kuonana na Yesu kimwili. Anasema nikionana naye tu mambo yangu yote yatakuwa yameisha, yaani matatizo yangu yote yameisha mwisho hapo. Lakini watu wote hao hawamjui Yesu Kristo. Kwa hiyo Yesu Kristo ametajwa kama anatoka kwa shetani. Wale watu wa Wayahudi walisema kwamba sisi tunamjua Musa, lakini huyu mtu anayefanya uponyaji siku ya Sabato, huyu hatoki kwa Mungu huyu. Huyu ni mtu anatoka kwa shetani. Kwa sababu anaponya. Utasoma sura ya 9 ya Yohana.
Ile Yohana ulioitaja ilikuwa Yohana
Anaponya ile ya 7, Yohana sura ya 7.
kuna Yohana.
Ile Yohana sura ya 7 Wayahudi walikuwa wanabishana kwamba bwana huyu Yesu ni nani? Wengine wanasema huyu ni mtu mzuri, huyu ni mwalimu. Wengine wanasema hakuna, huyu sio mwalimu. Mwalimu gani anafanya uponyaji siku ya Sabato? Wengine wakasema lakini kama huyo mtu kweli ametoka kwa shetani, haijawahi kutokea mtu yoyote akaponywa, amezaliwa kipofu akaponywa akiwa ametokea kwa shetani. Hata shetani hajawahi kufanya huo uponyaji siku zote. Kwa hiyo watu walikuwa wanabishana Yesu ni nani? Na hata mimi na wewe hapa ni lazima tufikie mahali pa kupata ufunuo kutoka kwa Yesu mwenyewe, atufundishe kwamba yeye ni nani kwa uhakika kabisa. Vinginevyo utafahamu kisehemu kidogo, akija mtu na mistari yake ya Biblia akakubabaisha, utababaika. Kuna mtu ofisini kule sio Mkristo, hana habari na Ukristo, lakini anasema mimi nasoma sana Biblia. Kwa hiyo wewe unasoma sana Biblia kwa sababu gani? Ambaye sikilizeni, huyu Yesu yani sio yule aliyotabiriwa kule kwenye kitabu cha Isaya, sio yule ambaye nyinyi mnamwamini. Sasa wewe huna habari na Ukristo, si ndio? Kwa nini unataka kufuatilia mambo ya Wakristo? Kwa nini usifuatilie ukafuatilia sana mambo ya imani yako? Pengine atakusaidia. Usipoteze muda na Wakristo. Wakristo wanaamini hivyo wanavyoamini. Sasa tuangalie huo mstari ambao utatupa mwanga tujue huyu Kristo ni nani kama ambavyo maandiko yametabiri. Kwa hiyo Yesu Kristo sio mtu mwema tu, sio mwalimu mwema tu, sio mtu mzuri tu. Yesu Kristo alikuwepo kabla hajaja hapa duniani katika mwili. Alikuwepo kabla hajaja hapa duniani katika mwili. Huo mstari nitakutajia baadaye. Lakini sasa hivi tuangalie Isaya sura ya 7, tuone kutabiriwa kwa kuja kwake Yesu Kristo kulikuwaje. Yaani Yesu Kristo alitabiriwa kwamba angekuja. Isaya sura ya 7 mstari, tutaanzia mstari wa 13. Naye akasema, sikilizeni sasa enyi nyumba ya Daudi. Je, ni neno dogo kwenu kuwachosha wanadamu hata mkataka kumchosha Mungu wangu pia? Kwa hiyo Bwana mwenyewe atawapa ishara. Tazama, bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanamume, naye atamwita jina lake Imanueli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huu ulikuwa ni unabii, sio wa mtoto mwanaume atakayezaliwa miongoni mwa kizazi kile cha nabii Isaya. Ni unabii huu ulitolewa miaka mingi sana kabla Yesu hajaja huku duniani. Mtoto mwanaume ambaye alikuwa anatabiriwa hapa ni Yesu Kristo. Hakuwa mtoto mmojawapo wa Isaya. Nilishawahi kumsikia mchungaji mmoja akisema huyu aliyotabiriwa pale inawezekana ni mtoto wa mmoja wa watoto wa Isaya, na akamtaja jina kabisa. Kuna, ukisoma vizuri kitabu cha Isaya utajua majina ya baadhi ya watoto wake. Sio mtoto wa Isaya. Tutaona, twende Mathayo. Tunaona andiko hilo hilo kwenye Mathayo kuanzia, unaweza kuisoma hiyo habari kuanzia mstari wa 18. Mimi nataka nianzie mstari wa 20 nikueleze kidogo hapa. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto akasema, Yusufu, nimekimbia eh? Twende taratibu. Tutaanza Mathayo sura ya kwanza mstari wa 18. Kwa nianze tu ya 18. Kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi. Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, aliazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto, akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uweza wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yake ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Hayo yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Imanueli, yaani Mungu pamoja nasi. Unabii umekamilika. Kwa hiyo maneno haya haya kama yalivyotokea katika kitabu cha Isaya ndiyo ambayo malaika hapa anayazungumza, anamwambia Yusufu. Ukisoma kutoka katika kitabu cha Luka unakuta ni malaika mwenyewe alikutana na Mariamu akaongea naye mambo ya kuzaliwa kwa Yesu. Twende pale kwa sababu tusiwe na haraka. Ili tumjue Yesu vizuri tunahitaji kuwa na subira, taratibu.
Luka sura ya kwanza, tutaanza mstari wa 26. Mwezi wa sita, malaika Gabrieli alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamali bikira aliyekuwa ameposwa na mtu jina lake Yusufu wa mbari ya Daudi, na jina lake bikira huyo ni Mariamu. Mariamu angekuwepo leo angekutana na somo yake. Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu, uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe. Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake, akawaza moyoni, salamu hii ni ya namna gani? Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba na kuzaa mtoto mwanamume, na jina lake utamwita Yesu. Huyo atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Ataimiliki nyumba ya Yakobo hata milele, na ufalme wake utakuwa hauna mwisho. Mariamu akamwambia malaika, litakuwaje neno hili? Maana sijui mume. Malaika akajibu akamwambia, Roho Mtakatifu atakujulia juu yako, na nguvu zake aliye juu zitakufunika kama kivuli. Kwa sababu hiyo, hicho kitakachozaliwa kitaitwa kitakatifu, mwana wa Mungu. Tuishie hapo. Kwa hiyo ngoja niongeze kidogo. Mariamu alikuwa na mashaka kidogo. Mstari wa 36 na wa 37 ni mzuri pia uelewe. 37 zaidi. Tena tazama, jamaa yako Elizabeti naye amechukua mimba ya mtoto mwanaume katika uzee wake, na mwezi huu ni wa sita kwake yeye aliyeitwa tasa, kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Niliona huo mstari nikaona ni muhimu kweli kweli. Mungu akifungua mdomo hafungui kwa bahati mbaya. Neno lake ni lazima litatimia. Hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Hakuna. Na neno tunalolisema la msingi ni neno hili lililoandikwa katika Biblia. Watu wengi wanafanya jitihada za kubadilisha Biblia, za kuongezea habari, za kuongezea vitabu, za kuongezea mawazo yao kwenye Biblia. Lakini tayari onyo lilishawekwa kwamba ole wake atakayeongeza neno lolote katika unabii huu. Unabii ni Biblia yote. Kwa hiyo hawa wanaofanya hivyo wanafanya kwa hasara yao wenyewe. Hawana mpango na Yesu. Kazi yao ni kutaka kuvuruga, kuharibu. Ndio maana waliitwa wapinga Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hapa tunaona kwamba malaika anasema kwamba Mariamu utapata mtoto wa kiume. Tujaribu kujibu swali la kwanza. Tunaamini kwamba Yesu alikuwa mtu kweli na Mungu kweli. Ndivyo ambavyo tumejifunza labda tokea utotoni. Yesu ni mtu kweli na Mungu kweli. Lakini utu wa Yesu, mtu ni yule mwenye mwili anayeishi hapa duniani kwa mwili, ndiyo mtu. Na hata malaika pia huitwa watu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna sehemu ambayo Daniel alikuwa akiota njozi, malaika akaja akasema, nikamuona mtu yule Gabriel. Kwa hiyo malaika nao anaweza kuitwa watu. Sawa, eh? Ni watu. Utu. Utu ni asili ambayo Mungu ameitengeneza pale ambapo inakuja kuonekana hapa katika damu na nyama. Kwa hiyo alivyomuona yule malaika, alimuona kama mtu wa asili ya damu na nyama. Sawa. Kwa hiyo ili uweze kuishi hapa duniani na uweze kuwa na haki na uhalali wa kuishi hapa duniani, ni lazima uwe na mwili. Kwa hiyo Yesu ilimpasa aje awe na mwili Ili aishi hapa duniani. Ndiyo maana ili Mungu alikuwa alishawahi kuja akatembea katika dunia, ameuvaa mwili, lakini hakuja kwa namna ya kuzaliwa na mwanadamu. Kwa hiyo sitakwenda hapo ilipoandikwa. Wakati Abraham akiwa amekaa bandani pake, walitokea, anasema aliwaona watu watatu wakija kuelekea kwenye lile banda lake. Wale watu watatu walikuwa ni malaika, walikuwa malaika wawili, na mmoja alikuwa ni mwana wa Mungu, alikuwa ni Yesu mwenyewe. Wale watu watatu walivyokuja, Abraham alikuwa na ufahamu wa aina tofauti. Alivyowaona tu, kuna kitu kilimwambia kwamba hawa sio watu wa kawaida. Akakimbia akaenda ndani, akamwambia mke wake, no, aliwakimbia akawawahi, akamwambia karibuni, msipite tu, mtoe na baraka kidogo, mkae mle na mnywe. Walivyosema sawa, tutakaa. Akakimbia akamwambia mke wake, chinja ndama, pika chapati, wale watu wapige supu. Wametoka mbinguni hao, si ndio? Kweli wakatengenezewa vile vyakula, wakavila vizuri. Baada ya kula sasa, Bwana akamwambia Abraham, akasema moyoni mwake, akasema okay, akasema moyoni mwake kwamba, akamtabiria kwamba atapata mtoto. Abraham alikuwa na miaka 100. Sara mke wake alikuwa na miaka 90, alikuwa hajawahi kuzaa. Akamwambia mwakani wakati kama huu utakumbatia mwana. Na nimetoa tu mfano hapa, lakini nataka turudi kwenye somo letu. Kwa hiyo Yesu Kristo alikuwepo kabla. Alivyozaliwa kama mtu, alizaliwa kama mtu ili aishi duniani kama mimi na wewe, lakini utu wake, asili ya utu wake haikuwa asili ya mbegu ya mwanaume. Tunaposikia mtu akisema kwamba Yesu alikuwa mtu wa kawaida tu, ni lazima tuwe makini sana kumsikiliza huyo mtu anamaanisha nini. Anaweza akawa anamaanisha kwamba Yesu alikuwa ni mwanadamu aliyezaliwa na baba mwanaume mtu na mama wa kawaida. Sawa, alizaliwa na mama wa kawaida, lakini yule mama alikuwa bikira. Alizaa pasipo kupokea mbegu ya kurutubisha mbegu zake za uzazi kutoka kwa mwanaume. Hiyo ndio tofauti kati ya mimi ninaishi kwenye mwili sasa hivi na Yesu alivyokuja akaishi kwenye mwili. Alizaliwa kwa mbegu isiyoharibika. Mbegu ya mwanaume yoyote ni mbegu ambayo tayari ilikwisha kuharibika. Kwa hiyo kama Yesu angezaliwa kwa kutumia mbegu ya mtu wa kawaida, asingekuwa na uhalali wa kumkomboa mtu hata mmoja, hata mtu mmoja. Na kama Yesu angezaliwa na mwanamke ambaye alikuwa tayari amekwisha kuzaa, maana yake angekuwa mtu wa kawaida. Ndio maana Mungu alikusudia tokea unabii huko miaka, nafikiri ni zaidi ya miaka 400. Miaka 400 wametabiri kwa usahihi kabisa kwamba mwanamke bikira atachukua mimba, atazaa mtoto mwanaume, mtoto wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hilo ni la muhimu sana kuelewa kuhusu huyu Yesu. Kwa nini Yesu? Kwa nini Yesu ni big deal? Kwa nini Yesu watu wanamkataa? Kwa nini wanampinga Yesu? Kwa sababu Yesu ndiyo kweli yenyewe, ndiyo njia pekee. Ni mtu aliyekuja duniani kwa jinsi isivyo ya kawaida, na ni mtu pekee katika mwili aliyezaliwa kwa mbegu ile ambayo ni neno la Mungu. Mbegu iliyomzaa mwili wa Yesu Kristo ni neno la Mungu. Tuko vizuri mpaka hapo?
Nataka niende kwenye kakipengele kengine ambako nako ni kamuhimu, kwa sababu Yesu Kristo hakuwa mwili tu. Tumesema alikuwa mtu kamili na pia alikuwa Mungu kamili. Hiyo ni eneo jingine ambalo wapinga Kristo wamelivalia njuga, wamelivalia mshipi kwamba hilo ni lazima tuliondoe kwenye akili za ulimwengu, kwenye akili za dunia. Kama tumekubaliana vizuri, umeelewa vizuri kwa nini Yesu, maana haikuwa kitu rahisi tu, maana si mtu yoyote angeweza kumuokoa mwingine. Wewe unaweza kumuokoa mwanao, si ndio? Unampenda kweli mwanao, na imetokea kuna mtu alikuwa anaumwa figo, anaumwa figo mbili, akahitaji kufanyiwa mabadiliko ya figo, akatafuta figo, alikuwa ni mtu mzima, akakosa. Alikuwepo mwanae wa kike, akasema mimi nitatoa figo kwa ajili ya baba. Wakakubaliana, wakaondoka, wakaenda India kwenda kufanyiwa huo upasuaji. Wakafanya upasuaji, figo, mtoto akatoa figo yake akamwekea baba. Yule mtoto akafa. Baba akabakia na figo ya mwanae. Kwa hiyo nasema hivi, kwa mtu mmoja mwema unaweza wewe kujitoa uhai wako kwa ajili ya huyo mtu mwema, kwa sababu wewe labda una mahusiano naye, ni mtu wako wa karibu, ni mtoto wako. Unaweza kujitoa kabisa kwa ajili ya mtu huyu mmoja. Hata ukijitoa kwa ajili ya huyo mtu mmoja, utajitoa kimwili tu, hauwezi kumsababisha akaokoka, hauwezi kumsababisha akaondolewa dhambi. Ili ondoleo la dhambi litimie, ilimpasa Mungu mwenyewe aje duniani ajifunue kwa jinsi ya mwili, ili kupitia mateso yote yale aweze kuondoa dhambi, kwa sababu alikuwa na uhalali, alikuwa na vigezo, alikuwa na ubora unaotosha kuondoa dhambi, kwa sababu hakuzaliwa akiwa na mbegu iliyoharibika. Twende Yohana sura ya kwanza, tutasoma Yohana 1:1 mpaka 3. Mungu kweli. Yesu alikuwa ni mtu kweli na alikuwa ni Mungu kweli. Usikubali mtu akakusumbua. Yaani mtu akianza kuongelea tu kwamba huyo Yesu mbona, wewe mwambie bwana, mimi bwana ninachoamini ninaamini. Nimepotea kabisa, nimeamua kuamini hichi ninachoamini. Wewe usichokiamini kuhusu Yesu si kinakusaidia? Si ndio kinakusaidia? Leo nimekutana na mtu ananiambia Yesu alikuwa Mungu kweli, mtu kweli, yupo kwenye dini. Anambia dini yetu sisi tunaamini kwamba, na tuna sala zinasema kwamba Yesu alikuwa ni Mungu kweli na mtu kweli. Sasa katika utu ule watu wanasema Yesu hakuoa, ndiyo haijaandikwa, lakini alikuwa na mpenzi yule nani yule, akamtaja jina. Nikamwambia sikiliza ndugu yangu, wewe unamwamini Yesu? Hamwamini of course. Lakini ili umwamini Yesu lazima Yesu akuwezeshe. Ukisikiliza hayo mambo ya nje utahangaika kweli. Na amenitajia na jambo jingine, anasema hata Adam yule Hawa alikuwa ni mke wake wa pili. Nikamwambia Biblia gani hiyo imeandika? Biblia ya Wayahudi. Nikasema hapana, Biblia ya Wayahudi ni ile Agano la Kale vile vile lilivyo, ndio Biblia ya Wayahudi ile. Wapi wameandika kule kwamba Adamu alikuwa na mwanamke mwingine kabla ya Hawa? Nasema haya imeandikwa. Naambia okay. Kwa hiyo mwanamke mwingine alikuweje? Alikuwa ni mwanamke lakini alikuwa na misuli kama Adamu vile alivyo. Utahangaika kweli kweli na maneno kama hayo kama haujui kweli. Kwa baadaye nikaanza kufikiria, nikasema hapa Ibilisi alikuwa anataka kufanya kitu kimoja. Alikuwa anataka kuacha kinyesi chake kwenye akili yangu. Na ndivyo anavyofanya.
Amekuja kwenye akili yangu, ameacha kinyesi kinanisumbua siku nzima. Kama sijasimama vizuri, kile kinyesi kinaharibu kabisa imani yangu. Usikubali. Yaani ukianza kuona dalili kwamba hapa kuna kinyesi kinakuja kwenye akili, mwambie bwana, hiyo mimi siipokei. Nashukuru wewe, endelea. Sina kusaidia, inakusaidia hiyo elimu ulionayo, endelea nayo. Na ukiwaangalia watu wenye elimu ya namna hiyo, maisha yao hauwezi kuona ushuhuda. Anahangaika na kila kitu kwa sababu amesikiliza, amekuwa na masikio. Masikio gani? Sijui masikio ya nini yale? Masikio ya kusikia, sikia huku na huku na kule na kule. Wewe ijue kweli. Tusome hapo Yohana 1:1-3. Anasema hapo mwanzo kulikuweko neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Kwanza kabla tujaendelea, lazima uelewe muktadha wa huu mstari. Anasema hapo mwanzo, kabla mbingu na nchi havijaumbwa, au wakati ule mbingu na nchi zinapoumbwa, alikuwepo neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwa kwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika chochote kilichofanyika. Nenda mstari wa 14. Naye neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Huyo ambaye tumemsemea pale mwanzoni, ambaye mwanzo alikuwa neno, alikuwa kwa Mungu, alikuwa Mungu, ndiyo huyo ambaye baadaye tunasema naye neno alifanyika kuwa mwili. Naye neno alifanyika kuwa mwili. Huyu ni nani? Ni Yesu Kristo. Asili yake ambayo haikutokana na kuumbwa, ni asili yake ya milele, ni Mungu. Kwa hiyo Yesu kwa asili yake ya milele ya kudumu, ambayo haikutokea siku ile alipozaliwa na Mariamu hapa duniani. Hiyo asili yake alikuwa nayo siku zote kabla ya ulimwengu huu haujaumbwa. Hiyo asili ni asili ya uungu. Kwa hiyo hatusemi kwamba Yesu ni Mungu. Yesu kwa kutumia jina tu la Yesu. By the way, jina Yesu ni jina la Mungu. Jina Yesu ni jina kubwa kuliko majina yote ya Mungu. Unayajua majina yote ya Mungu yaliyofunuliwa huko nyuma? Jehova Nisi, sijui Jehova Jire, Yawe. Majina yote hayo hayafikii ukuu wa jina la Yesu, wa jina Yesu. Ngoja nikuonyeshe, usije ukababaika mtu akwambia hapana, hapo ni uongo, hilo jina la Yesu ni la mtu tu, mbona watu wanajitajia siku hizi? Twende Yohana 17. Yohana sura ya 17 mstari wa 6. Jina lako nimewadhihirishia watu wale ulionipa katika ulimwengu. Walikuwa wako, ukanipa mimi, na neno lako wamelishika. Jina lako. Jina gani? Jina Yesu. Nikuongezee mstari mwingine wa Filipi Wafilipi sura ya 2 mstari wa 9 na wa 10. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi. Jina Yesu. Jina Yesu ni jina lipitalo majina yote ya Mungu na ya wanadamu na ya wanyama na ya shetani. Jina Yesu. Ndiyo maana shetani analipinga sana jina la Yesu, kwa sababu jina hili sio jina la mtu, ni jina la Mungu linalopita majina yote. Wewe uhitaji kujua kitu kingine, yaani unahitaji kujua mambo ya Mungu tu, hauhitaji kujua mambo ya shetani. Yako mengi na yanahangaisha watu. Simewahi kusikia habari za watu wanakwambia nimeota ndoto, nimepelekwa sijui kuzimu. Hauhitaji kujua mambo ya kuzimu kupitia ndoto na njozi na maono. Tuko pamoja eh? Utajisomea mwenyewe kwenye ni Mathayo au Luka? Ni Luka sura ya 16. Yesu alimwambia yule tajiri kwamba hata akitoka mtu huku kuzimu, wale watu huko duniani hawatamwamini kama hawamwamini Musa na manabii. Wakati ule bado ilikuwa injili haijaingia, yaani neno la ufalme, neno la wokovu lilikuwa bado, kwa sababu Yesu alikuwa bado hajatolewa sadaka. Anasema kama hamumsikilizi muhubiri anayehubiri hapa, mnataka njozi na ndoto na maono, mnataka na safari za kwenda kuzimu mkajionee kuzimu kulivyo, au mnataka awapeleke mbinguni mkamuone huko jinsi alivyo, mtaona na hamtaamini. Walikuwepo watu walikuwa wanaishi na Yesu kabisa. Kuna jamaa alikuwa anaitwa Yuda Iskarioti. Alikuwa anaishi naye vizuri, anamuona akitoka akiingia. Miaka hii mitatu mfululizo, mchana na usiku hapo na Yesu, na bado alimsaliti. Walikuwepo Wayahudi walikuwa wanatembea wanamchunguza Yesu na kutaka kumbambika kesi. Wanasema bwana huyu bwana, hii miujiza anayofanya hii ni miujiza, anatumia nguvu za Beelzebuli, yaani nguvu za shetani. Alipomfufua yule kijana alipomfufua Lazaro, Lazaro alimfufua kwenye Yohana sura ya 11 nafikiri. Alipomfufua Lazaro, walikuwepo watu wanasema tufanyeni mpango tumuue Lazaro, tumuue na Yesu. Hawakufanya nini? Hawakuamini. Kwa hiyo Yesu anataka kitu kidogo tu. Hataki uwezo wako mkubwa kweli kweli wa kuelewa, wa kukariri maandiko. Wengi waliokuwa na uwezo huu, uwezo huo uliwafanya wakapotea. Wamepotea vibaya sana. Huwa napenda kutoa mfano wa baba yangu mzazi. Ni PhD, yani ni mtu amesoma na amesomea, amefundisha chuo kikuu. Sijui atasikiliza hili fundisho siku moja. Lakini elimu yake ile ya PhD haijamsaidia mpaka leo akamjua Yesu. Haijamsaidia. Wengine wamekariri Biblia. Kuna mtu nikutana naye amekariri Biblia nzima. Ukimwambia Bwana ndiye mchungaji, anajua hiyo ni Zaburi, sijui njooni kwangu ninyi nyote, hiyo ni Mathayo 11. Amekariri Biblia nzima. Lakini kule kukariri ile Biblia nzima hakujamsaidia kumjua Yesu. Kinachomsaidia mtu kumjua Yesu ni ile Mathayo 11:27.
Yesu akufunulie. Akikufunulia utamjua na kumjua na kumjua. Kuna wimbo unasema nataka nimjue Yesu na nizidi kumfahamu. Hakuna kitu cha muhimu duniani kama kumjua na kumjua na kumjua, na hutamaliza kumjua Yesu, kwa sababu Yesu ni fumbo. Unakumbuka alivyowaambia Wayahudi kwamba Yesu ni jiwe kuu la pembeni. Yeye ambalo limekataliwa na nani? Na wahunzi. Waashi, sorry, waashi. Jiwe kuu la pembeni lililokataliwa na waashi. Wale ambao watapingana nao likiwaangukia linawasaga tikitiki. Ndio huyo sasa Yesu alivyokuwa katika mwili wa kawaida ule. Yohana, huyu mwanafunzi Yohana alikuwa analala kabisa kifua, amemzoea yani, analala kifuani kwake kabisa. Yaani kama vile wewe na wewe mnaweza mkawekana mkono hapa begani, yani umeweka kabisa kichwa chako kwa umemzoea. Ni mtu wa fresh, yani hana shida na wewe. Umenielewa? Akiwa katika mwili. Lakini Yohana huyo huyo alimuona Yesu. Ukisoma katika Ufunuo sura ya kwanza, alisema nilisikia sauti kama mungurumo wa maji ikitokea huko nyuma. Nikasema ngoja nigeuke niangalie ile sauti. Alivyogeuka kumwangalia yule yule aliyokuwa akiweka kichwa chake kwenye kifua chake, alivyomuona aliishiwa na nguvu, akaanguka, akazimia. Kwa jinsi ya utukufu uliopo katika Yesu. Kwa katika mwili Yesu kweli alikuwa ni Mungu, lakini aliuficha ule uungu wake katika mwili. Aliufunua mara moja tu akiwa hapa duniani. Alipoenda kwenye ule mlima unaitwa mlima wa utukufu, akaongea na Musa, akaongea na Elia, utukufu wa Mungu ulionekana. Ule mwili ulifunguka, ule utukufu wa Mungu ulioko ndani ukafunguka, ukaonekana kama mwanga wa jua maradufu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu sio mtu wa kawaida, na kama tungeweza kujifunza Yesu tu, siku zote tunajifunza Bwana Yesu ni nani, ingetusaidia kweli, kwa sababu katika maisha ya siku hizi ya watu wana teknolojia na wanataka kujua vitu vingi sana. Sasa hivi kuna kiu ya kujua vitu, nataka kujua hiki na kile na kile na kile, na mimi nilikuwa na kiu hiyo nilivyookoka tu, nikasema nataka kujua na kujua na kujua na kujua. Kwa hiyo nikisoma kwenye Biblia nimekwamia pale, si ndio? Nikisoma kwenye Biblia nakwama. Nasema sasa hili nitapata wapi mwendelezo? Unaelewa swali kama hilo umeshawahi kulipata na wewe kwamba hapa sielewi vizuri, hapa nitapata wapi uelewa? Nimuulize nani? Ngoja niende kwenye Google. Nikaenda Google. Nika Google nikapata. Actually niligugle nikapata. Wakati huo Google ilikuwa bado nafikiri. Niangalie tu kwenye kompyuta. Na ilikuwa inaanza Google, nilipakua mafundisho kadhaa, vitabu kadhaa. Huyo mtu ambaye alikuwa anafundisha anasema ana uwezo wa kuishi duniani kimwili na mbinguni, wakati ule anakuwa aware na mambo yanayotokea mbinguni. Kwamba leo hivi anajua kabisa kwamba kuna mtu amefariki Marekani, ameingia mbinguni au ameingia motoni. Lakini habari zake zilikuwa ni uongo mtupu, kwa sababu mwishoni akajidhihirisha. Anasema maisha ya mbinguni ni kama duniani tu hapa. Watu wanafanya kazi kama kawaida, wana makundi yao. Kuna ametaja kwa mujibu wa imani zao, wapo kule wanaendelea kusubiri Mungu atawasaidia. Nikajua hii sio kweli. Nani anayeweza kukufunulia kile kitu ambacho unataka sana kujua? Siku hizi ndio nimegundua Yesu peke yake. Ni hatua ngumu, lakini uking'ang'ania. Sasa hivi wewe kama bado unajifunza, wapo watu ambao wanaweza kukusaidia, lakini itafika wakati hawawezi kukusaidia.
Yaani kuna Biblia nyingine huwa nikifungua natarajia kwamba itanionyesha wapi pengine nitapata hili neno kwa uzuri, sipati. Natamani kuichana ile Biblia na au kutupa kabisa kuyo. Kuna nyingine nimeziondoa kwenye simu yangu. Kwa nini? Hazinipi ufunuo. Nani atanipa ufunuo? Yesu tu peke yake. Na ukiwa katika mwili, hilo ndio zoezi gumu kuliko mazoezi yote, kwa sababu ungependa mtu unayemwona akakujibu ukaridhika. Lakini ufunuo wa Yesu Kristo unapokuja unakuwa mwisho wa mabishano kabisa. Tufungue mstari wa mwisho ambao utatufungia leo, waraka wa pili wa Yohana, sorry, wa Korinto. Waraka wa pili wa Korinto sura ya 5. Mstari wa 16. Huo mmoja tu unatosha. Kwa wale ambao wanataka kumjua Yesu, kukutana naye, wapeane mkono. Kuna wengine wanaamini kwamba wanapokula pale mezani wanamwalika Yesu, karibu na wewe ukae, kiti cha Yesu hiki hapa, asikae mtu, Yesu anakaa hapo. Nafikiri ni fundisho refu ambalo tungeweza kuendelea nalo hili, kwa sababu kuna mistari mingi mingine ambayo itatusaidia. Nitasoma huo, lakini nitaielezea ile mingine bila kusoma. Hata imekuwa sisi tangu sasa hatumjui mtu awaye yote kwa jinsi ya mwili, ingawa sisi tumemtambua Kristo kwa jinsi ya mwili, lakini sasa hatumtambui hivi tena. Tumefika kiwango ambacho hatutamjua Kristo kwa jinsi ya mwili tena. Na si Kristo tu, kila mtu, kwa sababu hayupo katika jinsi ya mwili. Yesu alipofufuka, mtu wa kwanza kuonana na Yesu alikuwa anaitwa Mariamu Magdalena. Wanawake ndio walikuwa wa kwanza kuonana na Yesu mfufuka. Wanaume wote walikuwa wanapinga, wanasema hatuwezi, haiwezekani, haiwezekani. Na alikuwa anasema siku zote kwamba siku ya wataniua, lakini siku ya tatu nitafufuka. Wote walisahau, wakaamua kwenda zao kuvua samaki. Na wengine walikuwa wanaenda, ukisoma Luka nafikiri, walikuwa wanaenda mji mwingine, kijiji kingine, wanaitwa wana wa nini? Okay, sikumbuki jina, lakini walikuwa wanaenda kijijini huko. Walivyokuwa wakienda, wanaenda wanatoka, wanaenda. Walivyokuwa wakienda, Yesu akaungana nao. Alikuwa hawakuweza kumtambua kwa sababu hakuwa tena kwa jinsi ya mwili. Alikuwa na mwili lakini sio mwili huu wa damu na nyama, unaitwa mwili wa utukufu. Kwa hiyo walikuwa wanaenda wanabishana, bwana, yani Yesu bwana, yule jamaa angetuokoa na hawa Warumi, alikuwa na nguvu, anafanya miujiza, wamemuua juzi bana. Wanasikitika kweli kweli. Akawaambia, nyinyi mnaongea mambo gani?
Kwa naenda Emmaus.
Emmaus, wana wa Emmaus wale watu wanaitwa. Mnaongea habari gani hapo? Wakaambia, kwani wewe mgeni, wewe mgeni katika Israeli, katika Yerusalemu? Mbona unatokea Yerusalemu? Wewe mgeni wa Yerusalemu, hujasikia hivi siku tatu zilizopita kuna jamaa alikuwa anaitwa Yesu walimuua? Akawasikiliza, wakaenda naye mpaka wamefika kijijini. Yesu akawa anataka kuendelea, wakamwambia, njoo huku nyumbani mwana, huku giza, watu watakupiga huko usiku, njoo nyumbani. Wakakaa pale. Walivyokaa wakaandaa mkate na divai, ndio vyakula vyao vilivyokuwa. Mkate wao ni zile chapati, mkate usiotiwa chachu. Wameandaa ule mkate na divai pale, Yesu akaanza kuomba. Alivyoomba akachukua mkate, actually alichukua mkate akaumega. Alivyochukua mkate na kuumega, wakagundua kwamba Huyu anayemegaga mkate namna hii sio yule aliyokufa. Walivyogundua tu hivyo, akapotea katika mwili. Hawakulala usiku ule, wakaondoka haraka haraka wakarudi Yerusalemu na kumwambia, Bwana, tumeonana na Yesu, amefufuka kama alivyosema. Maana baada ya kumega mkate na kupotea, kabla ya hapo alikuwa ameshawaambia kwamba alikuwa anawafungulia maandiko tokea katika Torati, kwenye Zaburi na kwenye manabii wote, mambo ambayo yalikuwa yanamwongelea yeye. Kwa hiyo Torati, Musa na manabii vyote vilikuwa vinamwongelea Yesu. Kila mtu alikuwa akionekana kwenye hivyo vitabu. Musa alikuwa ni mfano wa Kristo. Sasa kuna tofauti kati ya Yesu na Kristo. Makristo walikuwepo wengi tu kabla Yesu hajaja, Kristo wa mwisho. Musa alikuwa Kristo. Kristo manake ni Mwokozi, ni mpakwa mafuta ambaye amepakwa mafuta kwa ajili ya kazi ya kuwaokoa Wayahudi dhidi ya watesi wao. Kwa hiyo Kristo, Musa aliwaokoa Wayahudi dhidi ya Wamisri. Walivyomalizana na Musa akaja Yoshua. Yoshua hakuwaokoa popote, lakini aliwaongoza katika nchi ile ambayo Mungu aliwaahidia. Baada ya Yoshua wakaja waamuzi. Kila wakati ambapo Wayahudi walikuwa wana shida, wanahitaji msaada, Mungu alikuwa anampaka mtu mafuta. Huyo mpako mafuta ndio Kristo, kwa ajili ya kuwaokoa wale watu. Na walifanya hivyo mara nyingi mpaka Eliya na kuendelea, mpaka Daudi, mpaka Sauli. Daudi hakumuua Sauli kwa sababu alikuwa ni mpakwa mafuta wa Bwana. Kwa hiyo wale wote walikuwa wanaonyesha mfano wa Kristo kwamba kutafika wakati atakuja kuwaokoa watu wake na mahangaiko yote na mateso yote waliokuwa wanakutana nayo. Kwa hiyo Kristo manake ni Mwokozi, na ameandikwa, amewekwa kama mfano kutokea mwanzo mpaka manabii, mpaka na kwenye Zaburi. Kwa hiyo ukisoma Zaburi unakuta mambo mengi alikuwa akiyatamka Yesu yapo kwenye Zaburi. Alikuwa hatamki neno lolote jipya. Kila alilokuwa akilitamka limeandikwa. Yaani manake yeye ni lile neno alilokuwa akilitamka. Kwa hiyo wale watu walitaka kumjua Yesu kwa jinsi ya mwili, walitaka kumpapasa, walitaka kumgusa, walitaka kumuona, lakini sasa Yesu hajulikani tena kwa jinsi ya mwili. Bwana Yesu asifiwe. Amin. Hiyo ni kwa ajili ya watu ambao wanakuwa sasa. Ukitaka kubakia hapa chini ndio unatengeneza sanamu za Yesu, si ndio? Unatengeneza vijisanamu na Yesu sijui amevaa kanzu refu linagusa huko miguuni, ana lidude limemzunguka huko juu. Ndio Yesu. Yesu alikuwa mkaksi. Si unajua aliingia Yerusalemu akageuza geuza meza zile pale. Unatarajia mtu anayetembea hivi na nani anaweza kufanya shughuli ya namna hiyo? Na watu walioshuhudia wanasema haikuwa shughuli ya kawaida, maana aliifanya yeye peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo tuishie hapo. Kama kutakuwa na swali au kutakuwa na mchango nyongeza, basi.